Tuko na our Hasora Governor, Governor Waititu kutoka Kiambu. Na wa mwisho tuko na our speaker Kaguchia. Kaguchia ni mshirika hapa kwa hii kanisa. Naibu wa Rais, kwa hii kanisa tumeshanganyika. Hapa kuna watu wametoka Nyanza, kuna watu wametoka Rift Valley. Kwa hivyo mkiwa hapa mjisikie mko nyumbani. Naibu wa Rais, Bishop, tumekuwa tukiongea na yeye na tumekuwa tukikubaliana vile unaweza kuja uwasaidie. Unaona wako na kanisa kubwa sana, hii inaitwa Cathedral and this is the biggest church in Nyeri. Bishop, ile sababu mimi napenda hii kanisa, my uncle, brother to my mom, na ninajua reverend wengine wako hapa, mwenye anaitwa Moses Wang'ombe, yule wa Great Commission, yeye ndiye alianza hii kanisa ya Pefa, lakini sasa yeye ako huko Nairobi. Leo our deputy president alikuwa amekuja tuombe pamoja. Mnajua tuko na kazi mingi sana juu tunazunguka Nyeri mzima, lakini ninajua tutapanga hiyo maneno. Tumeona vile kanisa iko, na mimi naamini hii kanisa tutajenga na itaisha. Mimi sitaongea siasa kwa sababu tuko kwa kanisa. Mimi naitwa Mukami wa Maendeleo Mashinani, Mama County, na nataka kushukuru Mungu juu kutoka 2017 up to now sisi tumekuwa pamoja na nyinyi. Lakini Bishop, nimesikia ukitaja maneno ya BBI, na unajua watu wa siasa na watu wa kanisa ni vile nyinyi mnapiga siasa kwa kanisa na sisi tuko pande nyingine, lakini sisi wote tunahudumia watu. Maneno ya BBI tunasema watu kwanza wapate pesa kwa mifuko, BBI tutafikiria maneno yake baadaye juu sio priority. Tuko na mashida mingi, tumekuwa na hii maneno ya ugonjwa ya COVID. Tunataka kwanza watu wetu, vijana wetu, wamama wetu, kwanza tupate kazi tuweze kusomesha watoto wetu. Otherwise niseme asanti sana, Mungu awabariki na tumeshukuru vile mmetukaribisha. Asanteni sana. Sasa ningetaka tu niite Mheshimiwa Rigathi kwa sababu yeye ndio tumekuwa naye hapa kidogo kidogo tukikimbia, awasalimie. Asanteni sana.